Langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi.
Mpenzi wangu, nilikuita mume sio kama nakukosea, kwa sababu wewe tayari ni mume wangu mtarajiwa. Ila unajua tangu nitambulishe ni muda mrefu umepita. Sasa mimi nahofia ninaweza nikapata ujauzito, ninaweza tukazaa watoto tukiwa bado hatujafunga ndoa.
Oh, of course, labda nikuondoe wasi mpenzi wangu, mpaka imefikia hatua nimekutambulisha kwa wazazi wangu, nimekutambulisha kwa ndugu zangu, ni inadhihirisha tosha kwamba nina malengo na wewe na wala sitarajii kukuchezea. Ni vitu tu vilimisi hapo kati, na hata sasa jambo letu tungekuwa tayari tushalimaliza, lakini labda nikuondoe wasiwasi. Mimi mwenyewe binafsi sifurahishwi kama tutakuja kuzaa watoto nje ya ndoa, hivyo ni jambo ambalo halimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo labda nikuondoe tu wasiwasi mpenzi wangu kuhusu hilo, usijali, trust me baby, so I love you so much, siwezi kuchezea. Okay?
Unaniahidi?
Yeah,
Thank you baby.
nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Anayejua kesho hakuna, hujui nani atayekusaidia. Unayemwona kwako mtumwa, si ajabu kesho utamwamkia. Kwenye maba ya pepo hakuna, motoni utaingia. Fanya maovu mazuri weka nyuma, ila jua hii dunia. Jirani, yani mbona kama siamini, sikujua yako samani, sikukujali, leo umenisaidia mimi. Samahani, aibu usoni, sura nainamisha chini, sio utani, toka moyoni, leo naandika mimi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu
Saizi
Salama, habari?
nzuri. Mi ni mzazi wa baba Jesse.
Ngoja nikakuitia.
Nyumba za mjini.
Ni moyo kugawa, kosa mpunga toa dengu, ulichojaliwa kwako sawa. Jirani, yani mbona kama siamini, samani sikukujali, leo umenisaidia mimi.
Karibu, kasema uingie ndani.
Samahani, aibu usoni, sura nainamisha chini, sio utani, toka moyoni, leo naandika mimi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu.
Wapi pale nimesahau kuvipanga pale.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa, nilikuwa nakuangalia ulikuwa unapanga hapa.
Niliweka hapa.
Ndio.
Tunaona hii hapa sehemu hii haina
Sasa hapo jiulize mwenyewe.
Oh, boss karibu.
Karibu boss.
Asanteni sana.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Mnaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Ah, hapa mimi niko poa kabisa.
Ah, karibu.
Asante. Ah, kama
Karibu.
Karibu.
vipi biashara inaendaje?
Biashara inaenda vizuri kama unavyoona boss.
Mmeniongezea nzuri sana kule bei. Ah, mbona zile pale zile? Sogea hapa angalia hapa.
Oh, hizi hapa. Ah, hizi hapa.
Hizo hapo hizo. Hizo hapo hizo. Sasa hizo
Ah, hizi hapa.
hizo hapo. Kwa hiyo nimeagiza mzigo mwingine huko njiani unakuja. Kwa hiyo mtaupokea, mtaupanga vizuri tena, sawa?
Unakuja hivi.
Eh.
Basi sawa, hamna shida.
Yaani ninyi mnafanya vizuri sana katika biashara yenu.
Asante.
Na upanga panga sehemu ambazo zimewatelea hizo ili mzigo huo wa kutosha tupate Pesa zaidi. Kuja kutengeneza pesa, sawa? Unasikia?
Nimekuelewa bosi.
Na wiki ijayo au mwezi ujao unaofika sasa tutaanza kuongezana mshahara.
Unatuongezea mshahara?
Mwongeze kidogo mshahara utapanda, sawa? Kwa sababu nafanya biashara kwa bidii sana. Unaelewa?
Asante bosi.
Kwa hiyo zidisheni bidii zaidi kufanya biashara. Duka likue yani.
Lazima tuongeze bidii.
Ndio hobi yetu hiyo, tusikie bosi wetu akija anatusikia.
So akija anafoka, natamani kufanya kazi tutakuwa tu.
Sio wasiwasi, sawa? Sasa mimi ngoja nitoke mara moja.
Haya sawa.
Kwa hiyo
Haya tupo bosi.
kuwa makini na kamera hizi, maana kuna wezi wezi sana sasa hivi, sawa?
Hata usijali bosi.
Hamna shida, tuko makini nazo.
Sawa. Baadaye.
Samahani, aibu soni, sura nainamisha chini, sio utani, toka moyoni, leo naandika mimi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi, andiko langu,
Mama. Kwanza nashukuru kwa kuja kututembelea. Hapa ndo nyumbani. Umeona Mungu alinisaidia, umeona wakati nanunua hii. Ninunua mpaka kule ili kupata angalau upenyo kidogo, tuto kubanana banana sana na majirani.
Na mimi nimeshangaa mpaka nakuta mlinzi. Nikasema mambo ya mjini.
Wajukuu wako naona wameenda shule, mwingine yuko boarding, mwingine kaenda kuzurura. Mamake naona kaenda sokoni. Lakini sasa mama, ngoja kidogo nikwambie.
Ongea, kuwa huru.
Unajua mkwe wako kiukweli, wakati nakutana naye enzi za uchumba mpaka nimekuja kumuoa tumepata watoto. Yaani maisha ya uchumba na maisha ya sasa hivi ni tofauti. Kiukweli kabadilika, sio yule.
Kubadilikaje? Mimi mbona mara tu ipo kawaida.
Mama, mke wangu kabadilika. Yaani kawa na roho mbaya ajabu. Yaani ana roho mbaya mama, nikikwambia ana roho mbaya, ujue ana roho mbaya kweli.
Usiseme hivyo. Utamkosea Mungu.
Mama, unafikiri namkosea Mungu? Mke wangu ana roho mbaya.
Huwezi kaongea ukamwambia mwenzako ana roho mbaya kupitiliza, yani ana roho mbaya kupitiliza. Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi.
Hey.
Hapana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mama. Hapa nyumbani kuna mgeni mmoja huwa anakuja. Mama, ni watu wanavyokuambia kuwa yaone, sio eti majengo unayojenga. Hapana, mama, kuwa yaone, angalia binadamu wanavyoishi. Yule mtu anakuja hapa ana shida mama. Ukimwangalia yule mtu mara mbili, na ninavyokujua mamangu, huzuni itakuingia. Yule mtu anakuja hapa yuko peku, hana viatu, nguo zimechanika, haeleweki. Yaani ukimwangalia haraka ni kama chizi, lakini ni mtu mwenye akili timamu. Sasa alikuwa anakuja hapa, shida yake kubwa ni chakula. Na unavyojua mama, umenilea kwa hekima, nikaona chakula hanyimwi mtu. Hey, inapaswa kumsaidia, chakula hakifilisi.
Ndio.
Nikawa nampa chakula yule bwana. Sasa mke wangu hapendi hata kumuona, msaada hataki. Yaani ule msaada wa chakula tu, yeye kwake ni roho mbaya, hataki kusikia, anaona ni kama hasara.
Nikae kwanza. Umeona ile jicho la bosi?
Mwenzangu
Nikizunguka nigeuka hivi, nikifanya hivi jicho li simuelewi ujue.
mwenzangu lile jicho au kashaanza kukupenda.
Wapi bwana, sisi wengine wa kienyeji, nyie anapenda watoto wakali kama nyinyi watoto weupe. Sisi wa kienyeji anatupeleka wapi? Si unamwona mkewe yule akija hapa alafu mweupe.
Si watu wote siku hizi wapenda mtoto wa 2000 shoga yangu, hata usishangae. Unamchuna.
Bwana wale alisoma mambo yangu mimi.
Wewe mlie tu hela zake.
Mimi nitatetije na mwanaume una mume wa mtu wakati kuna naume kibao.
Oh.
Oh, shemeji karibu.
Ah, asante sana. Mambo vipi chef?
Karibu.
Asante sana. Za kazi.
Safi. Ndio ingie ndani.
Siingie wife, nina haraka hata hapa nilipo nishachelewa sana. Sorry, naomba nikuone mara moja.
Basi sawa.
Habari za kazi?
Nzuri sio?
Niko poa sana. Sorry wife, nimewahi kutoka asubuhi, kuna mahali nilikuwa naenda kwanza chap, ndio maana sijakuaga. Kwa hiyo nimesahau hata kukuachia pesa. Yaani mambo mengi sana kichwani wife. Na sasa hivi unavyoniona sasa nataka nikacheki kwanza boli chap. Unajua mambo yetu yale.
Nimeacha mpaka mwenyewe nimeshangaa. Wewe uondoke bila kuniaga nyumbani.
Sio kawaida yangu.
Yaani baada hapo hata kunipigia simu hujanipigia.
Wife, unajua na ndio maana nimepita hapa nikuone kazini kwako. Ila hata sasa hata nipo hapa bado tunapita kwa sababu nimechelewa, kuna mahali si unajua naenda kwenye mambo yetu ya mpira. Naweza nikachelewa kurudi. Hivyo kama utojali, achie kiasi kidogo cha pesa, utakuja upitie mboga pale. Kama nikichelewa kurudi, tutaonana nyumbani.
Asante. Sawa, kama utawahi utawasiliana na mimi ili unipitie. Pia kama utachelewa mimi nitakuja.
Usijali. Usijali wife. Kuwa makini.
Safari njema.
Asante.
Kwa makini.
Kuwa makini. Shemba, jali mambo yetu ya mpira, si unajua tena. Usijali, tuko pamoja.
Haya, karibu.
Ni moyo kugawa, kosa mpunga toa dengu.
Sasa kama binadamu mko hivyo, unaishi naye na mke yuko hivyo. Na nikiangalia maisha mamangu mara kwanza nilivyoishi, maisha yalivyokuwa magumu.
Sana.
Nililelewa pia na watu pia. Mama ulinilea, lakini kuna watu pia wanilea. Kwa hiyo inabidi na mimi nirudishe nini? Fadhila. Umeona? Lakini yule mtu mpaka kuna siku nimemkuta amemkunja, anampiga mtu. Yule sio mwanamke. Kikweli yule sio mwanamke.
Hapa mwanamke ni mwanamke. Yaani hilo unaponiambia kusema yule sio mwanamke, hapana. Yule ni mwanamke. Na yule wewe mwanaume na yule ni mke. Mke na mume. Yanapotokea hiyo shida, wewe unapasa ukae chini na mkeo uongee naye. Mwanangu, nimekulea kwenye imani ya dini. Mpe yale ya Mwenyezi Mungu na imani atajirekebisha. Riziki inatoka sehemu yoyote ile. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mama.
Riziki inatoka sehemu yoyote. Kaa naye chini, ongea naye. Mimi nina imani yataisha. Yataisha.
Sawa mamangu. Nitajaribu kufanya hivyo.
Sio utajaribu.
Ah, naweza.
Fanya.
Aya, naweza. Nitafanya hivyo mamangu. Ah.
Sura nainamisha chini, sio utani, toka moyoni leo naandika mimi andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi, andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi,